Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na Ligi Kuu Tanzania Bara imeweza kuendelea kwa michezo mitatu hapa nyumbani Tanzania, ambapo mchezo wa kwanza ulikuwa ni kati ya JKT Tanzania na KMC, ambapo JKT Tanzania waliweza kuitandika magoli 2-0 KMC FC katika uwanja wa Jamhuri mkoani Dodoma. Mchezo wa pili ulikuwa ni kati ya Mtibwa Sugar na Dodoma Jiji, ambapo Kagera Sugar waliweza kukubali kipigo cha goli 1-0 kutoka kwao Dodoma Jiji, ambao waliweza kutandikwa magoli 3-1 na Dar es Salaam Young Africans. Na mchezo ulikuwa ukifuatiliwa na watu wengi ulikuwa ni kati ya Dar es Salaam Young Africans na Ihefu FC ambayo inachechemea ikiwa kule mkiani mwa msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo mchezo huo umeweza kuisha kwa Dar es Salaam Young Africans kuibuka na kalamu ya magoli 3-0, ambapo goli la kwanza liliwekwa kimiani na Saido Ntibazonkiza ambaye anakuja kasi kweli kweli, ikiwa ni usajili mpya wa hatari kweli kweli ndani ya Dar es Salaam Young Africans. Goli la pili liliwekwa mnamo kipindi cha pili dakika ya 50 na Yacouba Songne ambaye mwanzo alionekana kama si mali kitu, lakini sasa anang'ara kweli kweli na katika kikosi cha kwanza habanduki. Goli la tatu likifungwa naye Faisal Salum almaarufu kama Feitoto. Kwa ushindi huo basi Dar es Salaam Young Africans inaendelea kujikita kileleni ikifikisha pointi 43 na kuendelea kuacha Simba zaidi kwa pointi nyingi katika msimamo ule wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Dar es Salaam Young Africans wamepata furaha mbili, ambapo ushindi wa magoli 3-0 dhidi ya Ihefu FC na kuendelea kuacha Simba Sports Club na ya kile kipigo ambacho Simba wameweza kukipata huko ugenini, basi kwa wana Dar es Salaam Young Africans imekuwa ni sherehe kweli kweli, na zile pointi ambazo wanaendelea kuweza kuwaacha wapinzani wao. Basi moto huu wa Dar es Salaam Young Africans hauzimiki. Moto huu wa Dar es Salaam Young Africans unatisha kweli kweli. Kikosi kile kimekuwa na makali kweli kweli katika Ligi Kuu Tanzania Bara hadi raundi ya kwanza hii inaweza kutamatika bila kupoteza mchezo wowote, na huku wakiwa wanaongoza kwa pointi nyingi kweli kweli. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na usanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.